Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea orodha ya watu 10 waliowahi kutoka hai katika mazingira ambayo hayakuwezekana watu kutoka hai, lakini wao wakatoka hai, surviving the impossible. Na tunaanza na huyu hapa namba 1, Vesna Vulovic, mwanadada mwenye umri wa miaka 23. Alitoka hai baada ya kuruka katika ndege umbali wa futi 3300 sawa na mita 1000, yani kilomita 1 kutoka angani. Aliingia katika listi au orodha ya World Guinness Record. Ilikuwa ni katika ndege za Yugoslavian Airline ambapo zilikuwa zikitoka katika jiji la Copenhagen kwenda Belgrade. Ikagundulika katika sehemu ya cargo kuna mabomu. Aliruka mwanadada, wenzake waliobaki wote walikufa, waliokuwa 28 pamoja na marubani walikufa ndege ilipoanguka katika milima. Alipoenda kutibiwa alikutwa amevunjika uti wa mgongo na mikono tu, ndipo akatibiwa na kupona kabisa. Namba 9, Frane Selak. Huyu jamaa mwalimu wa music alikutana na kifo zaidi ya mara moja mpaka kufa miaka 85. Akiwa na miaka 33, treni aliyopanda iliacha njia na kwenda kudondoka katika mto. Abiria wote waliokuwemo humo walikufa isipokuwa yeye tu ambaye aliumia mkono tu. Haikupita muda, miezi 8 baadaye, katika ndege ya Croatia, akilenga kufunga mlango alijikuta amebonyeza open akafungua. Mlango ulipofunguka, upepo wa kwenye ndege ulimchukua mpaka nje. Alidondokea katika maburunguti ya nyasi, ndio ikawa pona yake. Na mwaka mmoja baadaye gari la abiria aliyokuwa amepanda liliacha njia na kutumbukia mtoni. Of course likiwa na abiria 35, 18 walipoteza maisha, yeye akiwa katika waliopona. Na miaka miwili baadaye akiwa na gari yake private aligongana uso kwa uso na roli la mafuta. Of course alibahatika kujifungua mkanda mapema na kwa hivyo hakukutana na kifo wakati huo. Lakini haikupita muda, mwaka mmoja baadaye basi alilopanda liliacha njia na kudondokea katika korongo. Wote walikufa, yeye pekee akatoka salama. Na miaka 3 baadaye alishinda jackpot na kuwa milionea. Acha kabisa. Namba 8, Stella Maris College. Hawa ni wanafunzi waliokuwa wanatoka nchini Uruguay kwenda Chile kimichezo. Wakati wanaelekea Chile, kutokana na hali ya hewa mbaya, ndege ilipata ajali na kudondoka katika milima ya Andes. Huko milimani wote waliokuwemo walifariki isipokuwa watu wanne, wanafunzi wanne ambao nao kutokana na hali mbaya ya hewa na kukosa chakula walifariki isipokuwa mwanadada Stella Maris ambaye yeye alisurvive. Baada ya kuona maisha magumu, alianza kula miili ya wenzake waliokufa na maisha yakaendelea kwa kula miili, na baadaye alitembea kwa muda wa siku 72 ya kila miili ya wenzake, na baadaye alitokeza sehemu pameandikwa Republica of Chile, akakutana mpaka wa wanajeshi wanaolinda nchi ya Chile ndio waliomsaidia akapona, akavunja rekodi. Namba 7, Anatoly Bogoziki. Huyu ni mwanasayansi wa enzi za mnaita Sovieti. Alikuwa mwanasayansi wa fizikia ya mionzi na kemikali ambaye aligongwa na mionzi mikali. Mionzi hiyo ya nyuklia ambayo ilimgonga katika uso wake ilifanya uso wake uanze kubanduka ngozi na macho yake yakapoteza uwezo wa kuona, masikio yakapoteza uwezo wa kuona na alipoteza fahamu kwa muda wa miezi 5. Unaambiwa baada ya muda huo alianza kurudisha fahamu taratibu na ngozi yake ilibaki imeathirika, lakini baadaye alianza kurudi katika hali ya kawaida. Na maajabu ni kwamba baada ya miaka 4 alirudi kuwa safi, lakini ngozi tu ndio ilibaki na tatizo, na akaendelea kufanya tafiti zake katika department ya fizikia na kemia na ya mionzi. Unaambiwa jamaa alichukua tuzo nyingi sana na alipona, lakini sikio tu lilipoteza uwezo wa kusikia la kulia kutokana na mionzi hiyo. Anayefuata anaitwa Roy Sullivan, namba 6.
Huu jamaa alikuwa ranger. Huu jamaa alipigwa na radi zaidi ya mara 7. Mara kadhaa kila alipokuwa akipigwa na radi alikuwa akiumia tu, lakini hafi. Na kuna wakati akipigwa na radi alikuwa akiwaka mpaka kichwa chake kikiwaka moto, yani radi inapiga mpaka moto unawaka kichwani, lakini jamaa anatoka salama. Mara chache tu alikuwa akivunjika mkono au mguu au uti wa mgongo, lakini yote kwa yote alitoka salama. Huyu jamaa ni hatari. Huyu jamaa huwezi pigwa radi mara 7 ukatoka salama, lakini jamaa alitokaga salama. Wanaofuata ni Joe Simpson na Simon Yates. Hawa walikuwa ni rangers wa milimani, Mountain Rangers. Wakati wakipanda katika milima ya Andes iliyoko mita 6500 kutoka usawa bahari, hawa jamaa ilitokea rock kaba ya inayoshika inaitwa the touching void, yani kaba inayoshika mwamba juu iliachia ikafyatuka. Jamaa wakadondoka usawa mita 200 kutoka juu, wakaenda kujibamiza katika miamba ya barafu, wakaumia, lakini jamaa waliendelea kupanda, wakafanikisha safari yao, wakavunja rekodi kabisa, wakapokea tuzo nyingi. Namba 4 ni Truman Duncan. Huu jamaa alipata ajali ya treni, lakini alikutana na ajali ya treni, alidondoka akaumia wakati treni inatembea kwa kasi. Wenzake walikuwa wakipigana, wakampushi hadi nje ya treni porini. Alipotoka nje alivunjika miguu yote miwili ikakatika, ni kama kiuhalisia ni kama ilitoka vipande viwili hivi, lakini jamaa bado alichukua simu, akapiga simu, akaomba msaada wa ambulance ije imsaidie, na ambulance ilikuja akiwa amekatika hivyo hivyo. Huyo jamaa ni wa aina yake, ambulance ilimpeleka. Alifanyiwa surgery zaidi ya 23, aliumia, alionekana matatizo ya figo, lakini pia alionekana miguu imevunjika, lakini mwisho alitoka hospitali akiwa mzima. Namba 3 ni Aaron Ralston. Huyu jamaa pia alikuwa ni ranger wa milimani. Wakati akipanda katika milima, ilifika sehemu akatereza bahati mbaya. Alipoteleza alidondoka chini, kisha akadondokewa na bonge la jiwe, jiwe kubwa kabisa likaubana mkono wake. Alikaa katika jiwe siku 3, hana chakula wala maji na hawezi kutoka. Siku ya 4 akikosa chakula na maji, aliamua kuchukua jiwe jingine na kuukata mkono wake, akajikata mwenyewe ili atoke. Na alipotoka alielekea chini ya mlima barabarani, akapiga kelele za kuomba msaada, akasaidiwa. Namba 2 ni Robert Evans. Robert Evans alikutana na ajali zaidi ya mara moja, ambapo unaambiwa jamaa alipata ajali ya kugongwa na gari. Alipogongwa na gari akawaishwa hospitali. Ambulance inayompeleka hospitali ikagongwa na treni, kisha wakaenda kudondokea katika mto. Akiwa katika mto, jamaa unaambiwa wakamuokoa na kumpeleka hospitali ambako alitibiwa na kufanyiwa surgery za kutosha. Maajabu ni kwamba jamaa alitoka salama kabisa, acha kabisa. Namba 1 ni Mauro Prosperi. Huyu jamaa alikuwa ni mkimbiaji wa picnic, yani mwanariadha. Huyu jamaa wakati wanakimbia huko Morocco mwaka 1994, unaambiwa kilitokea kimbunga ambacho kilizoa kila kitu na watu walikuwa kwenye magari walizolewa pamoja na magari yake. Wote walifariki isipokuwa jamaa alijikuta yuko kati kati ya jangwa. Jamaa alianza kutafuta huku na kule, alipata shida, alianza kula nyoka wa jangwani na mikojo yake. Ndege waliobahatika kupita mbele yake pia aliwala, nyoka alikula. Baadaye alikutana na watu wa kabila ambao tunaita primitive tribe. Alikutana na watu wa kabila fulani ambao wao walimchukua akampeleka kwenye kambi ya jeshi ya Algeria, ambapo sasa walipopelekwa katika kambi wanajeshi walimtibu ndio akapona. Hebu tuambie, hawa jamaa wana bahati au wana mkosi? Ukisema wana bahati jamaa, kwa matukio waliyokutana nayo mimi naona wana mkosi. Ukisema wana mkosi, sehemu walizopita wengine wangekufa. Tuambie unasemaje? Usisahau kulike na kusubscribe.